Swadakta na karibu mtazamaji, ni Hakiki na ni Tendeti. Mimi langu jina ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege ana kesi ya kujibu mbele ya tume ya IEBC kuhusiana na madai yake ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Kamati ya maadili ya tume ya IEBC ikiongozwa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati ilipuuzilia mbali pingamizi kutoka mawakili wa mbunge huyo wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo.
Na Sabina alitaka tume hiyo kutupilia mbali swala hilo akisema litazua utata kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Jaribio la kwanza la mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege kujiondoa lawamani kutokana na madai ya wizi wa kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 mbele ya tume ya IEBC leo asubuhi halikufanikiwa.
Your statement casts aspersions on the integrity of the general elections 2017, specifically that the voting system developed by the Commission is penetratable.
Now, as you can see from the charge, it is a redacted version. It's a redacted version. You are not telling us clearly what she's accused of saying.
It would be fair to provide either the name of the complainant and the complaint or the report to us before we can respond to the accusations.
Hatua ya mawakili wake ya kuegemea sheria kuhusu maadili ya uchaguzi ilipuuziliwa mbali na tume hiyo, ikisema mbunge huyo anafaa kuhojiwa mbele ya tume huru ya uchaguzi na mipaka.
That until such time as you have gazetted the election period, 60 days to election, and required candidates, who for now we do not know who will be a candidate for whatever position, required candidates to subscribe, then you cannot subject her or anyone else to this court.
The notice for the 2022 general election was published on the 20th of January 2022. The respondent is subject to the Electoral Code of Conduct and is under duty to abide with the same.
Swala kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 pia liliwasilishwa mbele ya kamati ya maadili, huku mawakili wa Sabina wakisema kesi kuhusu wizi wa kura inafaa kusikizwa na mahakama na kwamba mbunge huyo hafai kufika mbele ya tume hiyo.
The honorable thing to do for this committee is to withdraw from presiding over these proceedings.
We make the following orders. One, that the preliminary objection raised by counsel for the respondent on 15th February 2022 is hereby dismissed. And two, this matter shall proceed to full hearing.
Sabina anadaiwa kutoa matamshi hayo wakati wa mkutano wa hadhara huko Isibuye, kaunti ya Vihiga, matamshi ambayo tume hiyo inasema yanahujumu mfumo wa kupiga kura.
We are going to mount a challenge, and a big one.
I was there with Sabina, and Sabina did not say anything that amount to the allegations which are being now levied against her.
Huku mawakili wa Sabina Chege wakijiandaa vilivyo kukabiliana na suala hili ambalo linaonekana kuzua tumbo joto katika muda wa siku 7, wanasiasa watahitajika kuwa makini zaidi kadri kampeni zinavyoendelea kupamba moto. Kamchemenza, Darubini, katika jumba la Anniversary, Nairobi.